Mgodi umetema.
Yes, asante sana mtu wangu wa nguvu, wewe ambaye uko na Mgodi TV kwa wakati huu. Kama ni mara yako ya kwanza kututazama, basi nikujuze tu kwamba ujanja ni kusubscribe channel hii ili uendelee kupata haya madini ya huu mgodi kwa uzuri bila bugudha yoyote. Karibu tujue sasa kunani katika michezo, hasa mchezo wa mpira wa miguu ama football. Lakini pia ushiriki wako ni muhimu sana ili kuleta mabadiliko. Tuandikie maoni yako juu ya unaoyapata humo mgodini. Asante sana kwa wewe unaendelea kufanya hivyo. Pia kule Facebook nimekuona Bundala Ndoshi, nimekuona Vero Nice Mas, Joyce Mas, pia Dickson John, bila kumsahau Rehema Yusuf. Kwa siku ya leo, taarifa nilizokuandalia kimichezo kuhusu klabu ya soka ya Yanga, ambapo Yanga imewakata kidomodomo kuhusu mchezaji Azizi Ki na Bigirimana. Azizi Ki ametua ndani ya Yanga na Bigirimana akifuata, na taarifa kutoka nchini Burkina Faso ni kwamba Azizi Ki atakuwa nchini tayari kwa utambulisho rasmi kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, sambamba na kufuta tetesi zote zilizokuwa zimeenea kwamba mwamba anaweza akatua Azam au anaweza akatua Simba. Sasa ni wazi kwamba ujio wa Azizi Ki pia utamrahisishia mgombea pekee wa nafasi ya urais wa Yanga Hersi Saidi katika uchaguzi mkuu wa klabu hiyo. Hersi akiwa makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano alizipiga bao klabu za Simba na Azam, tukumbuka vyema hili, na nyingine nyingi za Afrika Kaskazini ambazo zilikuwa zikiwania saini ya mshambuliaji huyo wa zamani wa mabingwa wa Ivory Coast na ASEC Mimosas. Niambie, unaendelea kunifuatilia, unaonaje rekodi za huyu mwamba na namna ambavyo ligi yetu inaenda kuwa msimu ujao? Azizi Ki anatua akifuatana na mama yake mzazi ambaye ni meneja wake tayari kabisa kwa kusaini dili la miaka miwili, na kinachoendelea kuwakera zaidi wale wapinzani wao ni kwamba Azizi Ki msimu uliopita aliwatikisa mara mbili katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndani ya Yanga, habari za uhakika ni kwamba Hersi na timu yake wao watafunga kampeni ya utambulisho wa Azizi Ki sambamba na kiungo Gael Bigirimana. Kutua kwa Azizi Ki na Bigirimana sasa kutaifanya Yanga kubakisha star mmoja pekee kuja kutambulishwa ambaye ni beki wa kushoto Mkongomani Lucy Lomalisa. Basi nikujuze pia kwa uchache kuhusiana na Bigirimana Mido, huyu raia wa Burundi Gael Bigirimana anayekipiga katika klabu ya Glentoran ya Ireland atatua nchini muda wowote, licha ya kwamba mashabiki wengi mitandaoni wamekuwa hawaamini kuhusiana na usajili huo. Star huyo ameridhia kuja nchini kwani hafurahii maisha ya Ireland, lakini anataka pia familia yake ikae kwa muda karibu na Burundi ambako wanasema ndio chimbuko la wazazi wake. Usajili wa Bigirimana unaifanya Yanga kuweka rekodi ya klabu ya kwanza ama klabu pekee iliyowahi kumshusha mtu ambaye amewahi kucheza ligi ya England akiwa na klabu ya soka ya Newcastle United na Coventry City. Yanga ilikuwa inasaka kiungo mkabaji wa chini lakini mwenye ubora wa kujua kupandisha mipira na kupandisha mashambulizi ya haraka, na baada ya msako mrefu wakatua kwa Bigirimana ambaye anajua kazi ya kupambana kwenye nafasi ya kiungo. Kabla sija kujuza kwa ufupi Bigirimana ni nani sasa, unaweza ukaendelea kushiriki pamoja na sisi, lakini pia unaweza kutangaza biashara yako hapa moja kwa moja. Wasiliana na Mgodi Media, idara ya masoko, kupitia simu nambari 0692835887, 0692835887. Na kwa sasa washirika wetu ni chuo bora cha Spring Institute of Business and Science kilichoko maeneo ya Shanty Town, Moshi, Kilimanjaro. Ni chuo hiki kinatoa kozi ya ufamasia, lakini pia vile vile kozi ya uandishi wa habari na utangazaji. Bigirimana ni nani? Wewe unaendelea kunifuatilia. Bigirimana ni mzaliwa wa Burundi akihamia Uingereza na familia yake kama mkimbizi mwaka 2004 na kuchagua kuiwakilisha England akiwa na umri wa miaka 20, lakini mwaka 2013 akabadili mawazo na kurejea katika timu yake ya taifa alilozaliwa la Burundi mwaka 2015.
Tano na kucheza AFCON mwaka 2019 iliyofanyika huko nchini Misri. Nyota huyo Bigirimana sasa aliyezaliwa Oktoba 22 mwaka 1993 alichezea Coventry City mwaka 2011, kisha 2012 mpaka 2015 alikuwa anakipiga pale ndani ya Newcastle United ya England, na baadaye akaenda Rangers ya Scotland kabla ya kurejea tena kwa mkopo Coventry City mwaka 2015. Ana kumbukumbu ya kufunga kwenye mchezo wa fainali akitumikia Coventry City mwaka 2017, na baada ya hapo alijiunga na timu ya Motherwell ya Scotland kisha kuondoka Januari 2019 na kutimkia Hibernian ambapo alidumu kwa muda mchache. Unaweza ukaniambia pia unaonaje ligi yetu itakuwa bora kwa kiasi gani? Ukitizama tayari tutakuwa na watu wenye rekodi za kimataifa, yani wapenda soka hapo tunatamani kuyaona hayo yaliyokuwa yakifanyika huko, basi yanafanyika na hapa kwetu live. Endelea kuishi na sisi kwa taarifa za kila kinachoendelea kujiri kimichezo kwa uhakika zaidi na kwa ukweli na uwazi, na unaweza kutangaza biashara yako hapa kupitia Mgodi Media kama nilivyokujuza tayari. Wasiliana na idara ya masoko Mgodi Media kupitia nambari za simu za 0692835887. Mgodini hatukauki madini. Mimi ni Mr. V, endelea kuwa nasi muda wote na siku zote.